Ikiwa imebaki siku moja kabla ya kwenda kushuhudia fainali ya kombe la shirikisho la CRDB kati ya Azam FC na wananchi Yanga Sports Club ambayo itapigwa kesho ya tarehe 2 mwezi wa 6 2024. Hapa tulipo Mpenja TV ni ndani ya dimba la New Amaan Complex hapa Zanzibar, ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange huo ukipigwa hapa. Tunajaribu kuangalia mazingira yako vipi, hali ya uwanja, miundo mbinu. Tunaona majukwaa yako safi kabisa kwa ajili ya wadau na mashabiki mbalimbali ambao watajitokeza kuja kushuhudia mtanange huo. Ukitizama hapo unaona mtazamaji wa Mpenja TV, hali iko shwari kabisa, kila kitu safi. Nitakupeleka mpaka kwenye pichi kule kuitizama maandalizi ya hapa na pale yanaendelea, kila mtu ambaye anahusika humu ndani kuhakikisha kwamba siku hiyo ya fainali hiyo inakwenda kufana kwa namna yake, lakini pia inakwenda kuchezwa kwa hadhi ya hali ya juu, kwa maana hadhi ya kuitwa fainali. Mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2023 2024 wananchi Yanga Sports Club, lakini pia wanakutana na mshindi wa pili Azam FC ambao kwa msimu wa 2024 2025 wote wanakwenda kumenyana katika ligi ya mabingwa Afrika. Ule ushindani wa wachezaji wanasema ndani ya dabi kuna dabi, Dar es Salaam dabi kupigwa ndani ya dimba la Amani Complex Zanzibar, lakini watu wanataka kushuhudia ule ushindani wa Feisal Salum Feitoto pamoja na Stephane Aziz Ki, ikiwa mtanange ulikuwa ni mkubwa sana wa kuwania kiatu cha mfungaji bora kwa msimu wa 2023 2024 kwa maana ya ligi kuu ya NBC, huku Stephane Aziz Ki akibuka kuwa ndiye top scorer akiwa na goli zake 21, lakini aliyemfuatia ni Feisal Salum Feitoto kutoka Azam FC, goli zake ni 19. Sasa hapo wanasema vita inahamia sasa kwenye fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Nani atakuwa mbabe? Feisal Salum anakuambia hapa Amani Complex, yeye nyumbani ana ufalme wake hapa, lakini Stephane Aziz Ki anakuambia mimi popote kambi, popote na washa, popote nafanya makubwa, na wengi wakisubiri dabi kubwa ya kuja kushuhudia. Lakini si hao tu, wapo wachezaji wengi ambao wanafanya makubwa ndani ya timu zote mbili, kwa maana ya Yanga lakini pia kwa maana ya Azam FC. Tunaisubiri ama wengi wanasubiri kuona hiyo siku, huku wapo watu wanafanya maandalizi yao hapa. Hawa ni Azam TV wakiwa wanafanya maandalizi kufunga vifaa vyao, kamera na mambo mengine, kuhakikisha kwamba wanakwenda kurusha mtanange huo moja kwa moja. Kwa wewe mtazamaji ambaye hutopata bahati ya kuja katika dimba hili la New Amani Complex, basi utashuhudia kupitia Azam TV ambapo Baraka Alson Mpenja ataunguruma kwa kutangazia mtanange huo kutoka hapa New Amani Complex. Mambo yako vizuri, na hiyo ni pichi inaonekana, inaonekana iko safi kabisa kwenda kuhodhi fainali hiyo kubwa na ya aina yake, Azam Football Club na wananchi Yanga Sports Club. Kila mmoja ana maoni yake kuelekea mtanange huo. Wapo ambao wanasema kwamba kwa sababu katika ligi kuu ya NBC Yanga ndiye bingwa, basi ataendeleza ubabe, lakini Azam FC na yeye, wapo ambao wanasema kwamba kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC mara mwisho kukutana walimchabanga kwa goli 2-1, basi ule ubabe wa kuwafunga utaendelea vile vile. Lakini mwisho wa siku tunasema yetu ni macho na masikio kusikia kile ambacho tutakuwa tunakiona pia uwanjani, lakini kwenye television. Ambaye atakuwa amechanga karata zake vizuri ndiye ambaye ataondoka hapa akiwa na furaha, na huwa anasema mwamba ngoma huvutia kwake. Kukutana na watu wa Yanga wanavutia upande wao na watu wa Azam wanavutia upande wao. Yote kwa yote ni burudani ya soka kuhamia hapa visiwani Zanzibar. Tukizungumza burudani ya soka imehamia Zanzibar, tunamaanisha ukiangalia tu mwenyewe maandalizi ambayo yanafanyika humu ndani, unapata taswira kabisa ya kitu gani ambacho kinakwenda kufanyika, kwa sababu baada ya dakika 90 za mchezo ambapo tayari atakuwa ameshafahamika nani ni bingwa, kutakuwa na zawadi Ambazo zitatolewa hapo, lakini pia kukabidhiwa kwa kombe. Shughuli zitakuwa ni nyingi hapa ndani ya uwanja wa Amani Zanzibar, na ndio maana maandalizi yamekuwa ni mengi. Wenye muziki wanaandaa mambo yao, majukwaa wanajiandaa, Azam TV wanafunga kamera zao, mambo yote yanakwenda vizuri. Kila mwenye shughuli yake ambayo inahusiana na mtanange huo, basi anafika hapa kuweza kufanya shughuli yao, kama vile sisi Mpenja TV tuko hapa kukupa taarifa ya mambo yote, na ndivyo ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote, na kuomba pia support yako wewe mtazamaji wa Mpenja TV. Kama bado hujawa mwanafamilia, basi ufanye hivyo, mambo ya kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare, unaweza kufanya hivyo, na hapo nakuwa tunasema ni bab kubwa. Wanasema Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Tunakaribisha sisi Mpenja TV tayari tuko hapa kuhakikisha tunakupa taarifa ya kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo, na tuko hapa tunakuonyesha mazingira ya ndani ya uwanja wa Amani Complex. Pitch inaonekana hapo iko safi kabisa, majukwaa ndo hayo ambayo yanaonekana. Azam TV wanajiandaa, lakini pia kutakuwa na burudani za hapa na pale. Tunaona mambo yanaendelea kuwa mazuri, nasi kazi yetu ni kukuhabarisha kila ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Mimi ni Jenny Kishaya, aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na Kefu Security. Hawa ni mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi. Ukitaka ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni ama ulinzi wa majumbani, basi usisite kuwaona. Vunja Bei, hawa ni wakali wa kuuza viwalo vikali. Ukitaka mabeg, raba kali, jeans, basi sehemu pekee ndo hiyo. Wajanja wote wa mjini wanakutana hapo Mpenja Barber Shop, saluni ambayo inakupa muonekano bomba ulio wa kipekee. Wanapatikana Tabata, maeneo ya St Mary's. Eneo kubwa tu humu ndani New Amani Complex. Amani imetawala, upepo uko vizuri, kama ambavyo wengi wakisikia marashi ya karafuu, basi ni Zanzibar hiyo kwenye uchumi wa bluu. Mambo yako vizuri kweli kweli.